Shule hii tuna jumla ya vyumba vya madarasa 6. Tuna upungufu wa vyumba vya madarasa 2 na tuna upungufu wa ofisi moja. Tuna ofisi moja ambayo inatumika walimu wote pamoja na mwalimu mkuu.
Katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali ya kijiji cha Mlilingwa wilaya ya Morogoro vijijini imeamua kushirikiana na mradi wa mkaa endelevu unaotekelezwa na shirika la kuhifadhi misitu ya asili TFCG kwa kutenga fedha zaidi ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 6 ya choo na chumba kimoja cha darasa.
Nathibitisha kwamba yote yanayozungumzwa na wananchi ni sahihi, kwa sababu tulikuwa na uhaba wa madarasa. Fedha zote hizi tunazotumia hapa kuanzishia miradi tumetoa katika mradi wa mkaa endelevu baada ya kupata elimu mbalimbali kwa mafunzo na kujua kwamba uhifadhi wa msitu wa kijiji cha Mlilingwa unaenda vipi, na kwa kweli msitu wa Mlilingwa umetujalia vizuri sana kwa kupata fedha za kuendeleza kijiji cha Mlilingwa.
Nao baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wakaeleza namna mradi wa mkaa endelevu ulivyoleta manufaa ikiwemo kuboreshwa kwa huduma za afya na kuleta usawa wa umiliki wa ardhi kwa wanawake.
Kwa kipato cha wananchi kulipa shilingi 30,000 kwa kupata huduma ya afya inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mradi umesaidia kama kijiji kupata mapato ambayo itasaidia kulipa, imesaidia kwa kijiji cha kizima kwa ujumla kulipiwa huduma ya bima ya afya ambayo ni uhakika wa mwananchi hata pale anapoumwa hana kitu chochote ndani kuweza kupata huduma hiyo ya afya, kwa sababu matibabu kwake yatakuwa ni bure.
Siku za nyuma mama alikuwa ni vigumu sana kumiliki ardhi, kwa yeye ilikuwa ni haki ya baba. Lakini kutokana na elimu tulioipata kwa sasa hivi mama anajua wajibu wake kwenye haki miliki ya ardhi yake. Kwa hiyo sio ya baba sasa hivi, ni kati ya baba na mama.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Mwajuma Rambo wa Ngwenje TV.